The community of the science in the world inaeleza ya kwamba umri wa dunia upo katika zaidi ya miaka bilioni 4,500. Wanasayansi wanasema ya kwamba dunia ipo katika uzee ambao uliochakaa zaidi kwa miaka mingi ambayo ilionayo. Miaka hiyo ambayo ni mingi zaidi katika miaka iliyohesabiwa katika chuo kikuu cha masuala mazima ya Conclusion University of the World New in the Space Classification is a student of university in the world. Professor aliyefahamika kwa jina ni Edison Eleb, ambaye Heleb profesa huyu alipiga hesabu ambazo zilinipa mashiko zaidi katika masuala mazima ambayo ya kisayansi. Miaka bilioni 4,000 pointi milioni 5 papo likapatikana hesabu ambazo ziliofanyiwa uchunguzi katika chuo kikuu cha North Carolina au Alaska University College katika masuala mazima ambayo yaliyokuwa yanamhusu mwanasayansi mkuu ambaye aliyevumbua vitabu vilivyokuwa vinahusiana na masuala ya kwenda kwenye sayari, Neil Henchman Gordon. Huyo ni mwanavitabu anahesabika mwenye mashiko zaidi katika masuala mazima ya kuielezea science kwa deeply na kwa kina zaidi. The constant of the science to expansion in the world of the preparation in the expanding of the compound of the science to publication to the students of university. Hao ni assistants ambao walikuwa wakitoa lectures zilizo na maana zaidi katika masuala mazima ya kisayansi. Sehemu yenye vitenzi ambavyo vinahusiana na masuala mazima ya kisayansi. Basi ilifanywa inspection au ukaguzi, upekuzi ambao uliofanyiwa na experiment mkuu wa dunia ambaye alifanya experiment hiyo na kugundua ya kwamba kwenye Microsoft Drawing of the section hao si katika ubahatishaji tu, basi walifanya inspection hiyo na kupata dunia ya kwamba ni kweli imeshazeeka baada ya kukamata kijiwe kilichokuwa kina zaidi ya miaka 95,000 na baada ya kuja kufanya conclusion ambayo ilikuja kufanya combine na kupatikana dunia kwa sasa imeshazeeka, ina zaidi ya miaka bilioni 4,000 na milioni 500. Position hiyo ni kubwa sana ya kwamba wanasayansi wengi wakatoa mashiko yaliyokuwa na nguvu zaidi, wakasema ya kwamba dunia mwisho wake itakapofika mwaka bilioni 5,000 pointi milioni 90, hapo ndiyo dunia itakuwa ni mwisho wake kabisa. Wanasayansi wa chuo cha Russia ambacho kilitoa wanasayansi wengi mashuhuri duniani wanaamini ya kwamba dunia eti ni natural. Hivi vitu vyote tuvionavyo katika dunia, videge vinavyoranda na wanyama wanaosheheni kwa kutembea na wanadamu wenye kuvumbua vitu mbalimbali na dunia jinsi science inavyotuelezea na uzungukaji wake, wanasema hivi ni vitu ni natural na wala havina mwisho wake, ila ni masiku tu ambayo yanayofanya wanadamu kuja na kuondoka. Science ni katika mfumo ambao uliokuwa bobezi zaidi katika masuala mazima ya kigeneral in the world.
Of science in the community of the communication. Jina langu ni Murtala Kimara, Professor Assistant of the History. Asanteni.